Shetani, naye atawakimbia. Nataka uweke hapo, mtiini Mungu, mpingeni shetani, naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu, naye atawakaribia. Enyi jitakaseni, itakaseni mikono yenu, enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu, enyi wenye nia mbili. Huzunikeni kwa kuomboleza na kulia. Kucheka kwenu na kugeuzwe kuwa kuomboleza, na furaha yenu kuwa hamu. Jidhili mbele za Bwana, naye atawakuza. Baba uliyeziumba mbingu na nchi, wewe ni kimbilio tegemeo la maisha yetu. Angalia, hili ni neno lako, naomba unitumie kama chombo ili zile nafsi umeziandaa kulipokea, Baba, asipotee hata mmoja. Ni asante kwa maana utatenda, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Neno linasema ya kwamba vita vyatoka wapi? Vinatoka ndani yenu. Maombolezo inatoka wapi? Inatoka ndani yetu, kwa sababu kuna watu tunaomba, lakini tunaomba vibaya. Kwa nini tunaomba vibaya? Kwa sababu ya zile vitu tunafaa tupewe, tunataka tuzitumie katika hila. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunataka tu vitu tutumie kwa mambo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa unasikia neno linasema ya kwamba hata kuomba tunaomba ndio, lakini tunaomba vibaya. Tutaombaje vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Swali la kwanza, wewe utaombaje vizuri? Sababu nasema tunaomba vibaya. Tunaomba vibaya kwa sababu tunaomba na hatupati, kumaanisha tunaomba vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaeleweka ama nimebaki peke yangu? Kuna wengine hawaombi, na wale wanaomba wanaomba vibaya ili wapewe watumie katika vitu zao. Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili muvitumie kwa tamaa zenu. Bwana Yesu asifiwe. Nilisema hapa kuna mtu anaweza taka kuomba, lakini tayari ako na jibu ambaye anatarajia kupata. Bwana Yesu asifiwe. Hana nafasi ya Mungu ndani ya maombi yake. Na ndio maana nilifundisha pale Petro na Yohana walipokuwa wanaenda hekaluni, wakakutana na ule kiwete mlangoni. Kiwete akaomba pesa, akapewa uponyaji. Kwa hivyo chenye aliomba sio kile alipewa, lakini chenye alipewa ni kizuri zaidi kuliko kile aliomba. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana? Yaani chenye aliomba hakupewa. Kwa hiyo alipewa kitu kingine tofauti na kile aliomba, na chenye alipewa ni kizuri zaidi. Na ndio maana niliwaambia sasa ile unaomba, achia Mungu nafasi pa kuingilia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapo mahali umeachia Mungu, atatumia kuziba mashimo ambayo umeyaacha. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana? Hapa unasikia neno linasema mkaribieni, mpingeni shetani naye atawakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa niulize swali. Unajua watu wanasoma huu mstari, sijui wanasoma kihadithi ama wanasoma vipi? Huu mstari nikiuangalia ndani, ili nikupinge lazima nikujue. Bwana Yesu asifiwe. Ama sio hivyo? Unaweza pinga mtu ambaye humjui. Si lazima upinge yule mtu unamjua.
Sasa wewe unampingaje shetani? Bwana Yesu asifiwe. Wewe utampingaje shetani kama umjui huyo shetani? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni mpya eh? Eh? Simu mtu anasema sasa mpingeni shetani naye atawakimbia. Ako wapi shetani? Huyo shetani ako wapi? Hata mimi nikimpata nitamgonga mawe. Sababu kuna vitu ananikosesha sana. Ako wapi nimpige mawe? Bwana Yesu asifiwe. Sababu lazima ujue huyu mwenye anafaa kumpinga, lazima nijue anakuja na mbinu gani ndio niipinge. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana? Sababu huwezi pinga yule mtu hajui. Sasa nikwambie, pinga mamangu mzazi, utampinga kwa lipi? We, utampinga kwa lipi? Utaanzia wapi kwanza ndio umpinge? Mpaka ukute mtu ndio uanze kusema fulani na kazi zake hata sitaki, ndio uanze kumpinga, sababu unamjua na hila zake. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kuna watu wameshaambiwa shetani ni mwanadamu mwenzako. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewa, simewahi sikia hivyo. Shetani ni mwanadamu. Sasa wameshahamisha, wanasema shetani ni mwanadamu mwenzako. Hiyo ni ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Halo. Sababu kuna siri fiche hapa, inasemekana tumpinge shetani naye atatukimbia. Sasa kuna siri ambayo iko hapa, shetani si mwanadamu mwenzako. Bwana Yesu asifiwe. Nataka unielewe, shetani si mwanadamu mwenzako. Shetani ako kwa nafasi yake ya ushetani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wacha nikupe, Mungu anisaidie. Halo. Mungu anisaidie hapa ili uelewe neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ya. Sasa wacha nitoe mfano huu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tuko na crusade, si ndivyo? Vile nimesema tuko na crusade, nimesema kwamba tunafaa tuchangie vyakula. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nimesema tuchangie vyakula, wewe roho yako imekuambia nitatoa kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nitoe kitu ambacho kinaonekana. Uko na mbuzi nyumbani. Sasa nimesema kuna crusade, tunafaa tuchangie vyakula, roho yako inakuambia toa mbuzi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya nini? Ya crusade. Ukisikia sasa hiyo roho imekwambia toa mbuzi kwa ajili ya crusade, huyo ni Mungu amekwambia toa mbuzi kwa ajili ya crusade. Shetani atakuja akuulize, wewe mbuzi unajua shilingi ngapi? Unajua hii mbuzi shilingi ngapi? Hii mbuzi itakusaidia hapo mbele. Uko na mtoto shuleni, uko na kitu fulani unataka kununua mbegu. Hii mbuzi itakusaidia ukiuza. Hii hapa peleka tu 500, wachana na mbuzi. Bwana Yesu asifiwe. Hapo mwanadamu ametokea wapi? Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Sababu vile tunasema kuna crusade, kuna kitu liweka mbele unataka kufanya. Sasa na shetani akaja akakwambia we unaelewa hapo. Sasa kwa hivyo ni mjadala ndani kwa ndani, ndani kwa ndani. Mawazo ya kuinua huduma ya Mungu ni mawazo ya Mungu. Mawazo ya kupunguza huduma ya Mungu ni mawazo ya shetani. Anayetumika ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana? Ama hukusikia vile nilisema kutakuwa na crusade na tuna mchango? Si kuna kitu ulisema unaweza toa? Sawa. Lakini hapo kuna sauti ya shetani huwa haiwachi nyuma. Ukishasema utatoa kusapoti Mungu, shetani ako hapo kukuuliza maswali. Bwana Yesu asifiwe. Labda kwa wale ambao wanatusikiliza kwa mara ya kwanza, mwingine ataambiwa we unatoa huku, Si ungetoa huku kwa kanisa lenu? Bwana Yesu asifiwe. Sasa unajua wewe ni shetani, sababu anataka kuna kitu unajua inatakana wewe uanze kujua. Sasa ile kitu inatangazwa ya kufanyia Mungu, chukua wazo la kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijui umewaza nini, chukua wazo la kwanza. Hakikisha hiyo wazo la kwanza umetimiza. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana? Kwa vile nimeambiwa toa mbuzi, inatakana hiyo mbuzi niitoe. Sasa unaweza kuta kwa vile niliambiwa nitoe mbuzi, shetani akaniambia mbuzi pesa yake ni nyingi, nami nikamfuata, nikapunguza, sasa nikatoa 500 nikaacha mbuzi yangu. Utakuta ule mbuzi amepotea, sababu ule mbuzi hakuwa wako, alikuwa ni wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sababu unajua kuna watu wako na mifugo zinapotea bila wao kujua. Na hata mababu walikuwa wanachukua mbuzi moja wanaenda wanachinja mlimani iwe ulinzi wa hizi zingine. Na wewe uliyeokoka ukiwa na mbuzi lazima utoe mbuzi ingine ya kulinda hizi zingine. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Sasa unakuta kila mwaka unapoteza mbuzi. Kila mwaka unapoteza mbuzi. Kila mwaka unapoteza mbuzi. Sasa zile mbuzi unapoteza kila mwaka, si utolee tu Mungu uhakikishe hiyo nimeshatoa. Sababu hata nikikosa kutoa itapotea. Sasa wacha nitolee Mungu, ifanye kazi ya Mungu nijue ilienda huko. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana? Sasa shetani huwa haachwi nyuma, na shetani wa kwanza ni wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unajua, ndio maana niliwafundisha ya kwamba mwanadamu ako na sehemu ngapi? Tatu: mwili, roho na nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Nilifundisha hiyo, eh? Mnakumbuka? Mwili, roho na nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa katika hivi vitu vitatu, chenye kuamua ni nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Chenye kuamua ni nini? Ni nafsi ndiyo inaamua. Roho ni roho wa Mungu. Mwili, shetani anatumia mwili. Bwana Yesu asifiwe. Ama niulize swali, mtu akishaiba anasema shetani amenijaribu, si ndivyo? Shetani amenijaribu. Sasa niulize swali, kile kitu ambacho kiliibiwa ni shetani alikula ama ni yeye alikula? Shetani ametokea wapi? Ama walikula na shetani? Shetani, nimeshachukua, njoo tukule. Si mwenyewe ndiye alikula. Na ndio maana Biblia inasema mnazitumia kwa tamaa zenu. Bwana Yesu asifiwe. Sababu shetani anakuambia chukua, lakini ukishachukua anaenda kuambia Mungu, naona ameshachukua, angalia anakula, mimi siko. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Sasa shetani nani? Bwana Yesu asifiwe. Sababu unajua shetani aliwekwa kutumia hizi vitu za mwili, vitu za duniani, ili mwili ukibaki duniani iwe imekorofisha nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Ujue shetani anasimama na mwili na Mungu anasimama na roho, alafu wewe ndio unaamua ukiwa nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unasema mimi mahindi yangu kwa vile kuruseni mwezi wa 8 nimevuna mahindi yale mwezi wa 8 itakuwa imetoka. Sasa kwa hivyo nitaleta debe mbili za kuruseni. Shetani anakuambia we, debe mbili zote wewe. Debe mbili za kuruseni. Wewe unajua kuna vile kuna njaa. Mahindi sasa ni shilingi ngapi? Na shetani anakupigia mahesabu mpaka unataka kujua mahindi ni shilingi ngapi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yeye ako pale kupingana na Mungu. Mungu akikwambia toa hii, anakuuliza wewe, unajua bei ya unga saa hii? Unajua bei ya unga? Kwa hiyo anakutoa kwa malengo ya nani? Ya Mungu. Sasa wewe ukishamfuata na ni kweli bei ya unga tayari umeshafuata ya shetani. Je, utabarikiwa? Bwana Yesu asifiwe. Mungu akikwambia toa hii na ung'ang'ane utoe kile Mungu amekwambia, ngojea uone kile Mungu atafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kile yani ile wazo, mimi unajua kuna mwingine aliniambia kwamba sasa kwa vile uko na crusade sema tutoe shilingi ngapi ngapi. Hiyo si mchango wangu. Bwana Yesu asifiwe. Ningekuwa na mchango wangu wa harusi ningewaambia toeni mchango siku fulani shilingi fulani. Lakini hii ni neno la Mungu, nahitaji utoe ubarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utoe kulingana na uwezo wako vile Mungu amekwambia. Utoe kulingana na vile Mungu alikwambia toa hii. Wacha hii masingizio ya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kile Mungu amekwambia toa, ng'ang'ana utoe hiyo, alafu ngojee uone kile Mungu atafanya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nasema sasa tafanyaje? Mimi sina pesa, nitatoa 2000. Unarudi unaambiwa 2000, 2000, toa tu 500. Bwana Yesu asifiwe. Toa tu 500, 500 inatosha. Alafu namsikiliza unatoa kweli hiyo 500, nyingine unabana. Ngojea ile yenye umebana uone utafanyia nini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu najua inatakikana mahali popote ulipo, usikisikia jambo linatendeka kanisani, lile wazo la kwanza kwamba utatoa kitu fulani, ile wazo andika chini. Bwana Yesu asifiwe. Andika. Tumeelewana hapo? Lile wazo linakuja la kwanza, andika chini. Sababu ujue baada ya ile wazo shetani atakuja akwambie hii pesa ni nyingi. Sasa ujue hii yenye inanikorofisha hapa, huyu ni shetani ananikorofi, lakini nimeshaamua nitatoa 2000. Bwana Yesu asifiwe. Sababu unajua la utampingaje? Unajua wewe utampingaje shetani? Hiyo ndio siri ya kumpinga shetani. Bwana Yesu asifiwe. Siri ya kumpinga shetani ni katika mawazo yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye mawazo yako ndio kuna siri ya kumpinga shetani. Ni nafsi yako ichunguze kile kinasemwa kinamtukuza Mungu au ni shetani. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nimetoa mfano katika crusade nikitangaza kwamba kuna crusade. Sasa kuna wazo linakuwa la kwanza, nitatoa shilingi kadhaa. Wazo la pili, wewe shilingi kadhaa ni nyingi sana. Punguza. Na unapokubaliana na kupunguza, utakuta kile ulikuwa unatarajia kupata kikubwa hakitapatikana, kwa sababu tayari ulipungua. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana? Kwa hiyo nitakana wewe ujichunguze katika mawazo yako. Ni jambo gani lilikuja la kwanza? Timiza hilo. Bwana Yesu asifiwe. Lile wazo lilikuja la kwanza, timiza hilo. Kwa wale ambao hawakuwa kanisani kipindi hicho, nikawapigia simu kwamba kuna kurusedi, lile wazo lilikuja la kwanza, timiza hilo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukishatimiza utakuwa Pinga shetani kwa sababu hujamsikiliza ili upunguze. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana hapo? Ama mlikuwa mnataka tuseme kila mshirika 3,000, kila mshirika 1,000? Mlikuwa mnataka tuseme hivyo? Ni mchango wa nini? Tunataka mtu atoe abarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu mtu atatoa atabarikiwa kwa sababu gani? Lile wazo limemkujia kwa akili, atimize lile wazo. Akishatimiza, angojea aone matendo ya makuu ya Mungu yakitendeka. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo siri ya kumpinga shetani. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo siri ya kufanya nini? Ya kumpinga shetani. Uache tu kusema tumpinge shetani. Kwanza utampinga ukako wapi kwanza? Mpaka ujue shetani ako wapi. Na ujue shetani huwa anaongea saa ngapi. Na ujue kila wakati shetani akiongea umjue. Ndio uanze kumpinga. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana hapo? Kwa sababu gani? Biblia inasema kuomba tunaomba vibaya. Vibaya. Yaani wengine hatuombi, na tukiomba tunaomba vibaya, ili zile vitu tutapewa tutumie kwa tamaa zetu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tumeomba vibaya ili zile vitu tutapewa tutumie kwa tamaa zetu. Ndio maana zile vitu tumeomba hatupati. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni Mungu atusaidie, tukiomba ajibu maombi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na zile vitu atatupa hesabu kidogo tutumie katika nini? Neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Sababu unajua tukisimama na Mungu, nataka uombe ombi hili. Usitake Mungu akubariki uonyeshe watu umebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Inatakana Mungu akikubariki watu wamjue nani? Mungu. Tumeelewana? Tunaona kama mashamba, wewe ukiotesha, enda pale, sema na Mungu, mwambie mimi nimeotesha hapa, naomba unisaidie vile ulisaidia mtumishi wako Eliya alipoitisha moto, ulipoleta ule moto, watu wote walisema wewe ndiwe Mungu. Na mimi ninakuomba na nimeotesha hapa, naomba nivune, watu wote waseme wewe ndiwe Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usifikirie manabii wa Baali walikuwa watu wachache. Walikuwa wanafanya vituko na inafanyika. Walikuwa wanaua watu na wanakufa. Walikuwa wanaapa vitu na vinafanyika. Lakini ilifika wakati wa kujua Mungu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mpaka wewe ujue mbinu ya kumpinga shetani. Ujue hapa huyu ni shetani anaongea na sitakusikiliza. Huyu ni Mungu anaongea, wacha nimsikilize. Sababu najua Mungu akiongea kuna kitu kitanitendekea kizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo siku ya kwanza uliposikia kwamba kuna krusedi, lile wazo lilikuja la kwanza, leo hii likumbuke, uandike na ulitimize. Bwana Yesu asifiwe. Lile wazo lilikuja la kwa tafuta na ulitimize. Na ukishatimiza ile wazo, ujue liko mikononi mwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sababu katika mawazo uliona nitatoa mbuzi. Shetani akwambia we mbuzi, unajua mbuzi shilingi ngapi? Wewe toa tu shilingi 500, mbuzi wache itakusaidia kesho.
Nitakuwa na mtoto kesho kutwa. Kwa hiyo wachana na mbuzi na ukaacha mbuzi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hilo hilo wazo la kwanza ndio unalifanya. Ujue hilo wazo, yani kitu chenye kinakuja tu, mtumishi amenipigia simu, nitakana nifanye jambo hili, fanya hilo hilo. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ukipoteza muda, shetani atakupotezea potezea hapa mpaka ushitukie umeshasahau kile umesema, umepunguza. Ndio sasa utakuwa katika miongoni ya watu ambao wanaomba hawapati, ama wanaomba wapate kwa tamaa zao, ama wanaomba vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana? Ama tuseme hivi, ile kazi siwezi peleka Nairobi nikapata pesa, eh? Kwa nini niko vijijini? Bwana Yesu asifiwe. Angalia, nimetoka kijiji huko mbali, nimekuja kijiji huku mbali. Bwana Yesu asifiwe. Niko hapa ili Mungu ajulikane, ili nikikutangazia mtu wa Eldoro kuna baraka, nami niwe najua baraka hizo zitakujaje. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki nikubebeshe mzigo ambao huwezi beba, na sitaki nikubebeshe mzigo ambao mimi siwezi beba. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tusimamishe biashara, waganga na wachawi wajue kuna mtu mwingine zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Sababu wao wanategemea majini. Wakifunga biashara za mlokole, sasa ni kumaanisha huyu na ulokole wake na Mungu wake hakuna kitu utamfanya. Si ndivyo? Bwana Yesu asifiwe. Sasa pale kwa biashara, pale shambani, tunamwambia Mungu, wewe linda kulingana na neno lako. Ili mganga akija akiweka uganga wake pale haufanyi kazi. Anarudi anajikusanya tena. Anakuja kama anawaka. Akija akiangalia haifanyi kazi. Ndiye ataanza kusema huyu naye kuna mahali amekanyaga. Bwana Yesu asifiwe. Huyu naye kuna mahali amekanyaga. Tumeelewana? Lakini Mungu asipolinda, mganga alete uganga wake ufanye kazi, utamwambia umeokoka? Mimi sisemi ati mtu ameokoka alafu anasema ninarogwa. Unarogwa kwa sababu wokovu wako uko na shida. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu wako uko na shida. Sababu ukiokoka itakana ukae karibu na Mungu. Mchawi akija ajue wewe si kidogo. Sababu kuna yule unategemea. Bwana Yesu asifiwe. Nilikwambia weka kwa mawazo hivi. Wewe unategemea Mungu muumba mbingu na nchi. Mchawi anategemea nini? Majini. Majini na Mungu nani zaidi? Sasa unaogopa nini? Bwana Yesu asifiwe. Majini na Mungu nani zaidi? Kwa hiyo wewe umemtegemea Mungu unakuwa na shaka. Huyu anategemea majini hana shaka. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Sasa wewe uko na shaka, unajua kulikuwa na mbwa pale. Watoto wakitumwa wanakimbia. Hawataki kuenda hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yule mbwa sijui kulifanyika nini, akaondoka.
Watoto bado wameogopa, wanasema bado pale hawaendi, kuna lakini ameondoka. Sababu ya nini? Ya uoga. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ya nini? Ya uoga. Sababu wamewahi shtuliwa, sasa ni uoga tu na hakuna kitu. Sasa na wewe, haijalishi ni mambo gani uliona, itakana uanze kufanya kazi kuanzia kwa akili zako. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kumwabudu Mungu, anza kumwabudu kwa akili. Kitu kitangazwa kumshukuru Mungu, ujue chenye unafikiria cha kwanza. Mchango ukitokea wa kufanya kazi ya Mungu, chukua chenye unawaza cha kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Mimi wakisema mchango, alafu wazo hizi lije la kwanza, toa 1000 na niko na 1000 mfukoni, singojei kesho. Bwana Yesu asifiwe. Sababu najua nikingojea kesho nitaenda nyumbani niambiwe hakuna mafuta, hakuna nini, hakuna nini, hakuna nini. Hiyo 1000 nimepunguza. Bwana Yesu asifiwe. Nikishapunguza nimefuata ya nani? Ya shetani. Sasa nikishaambiwa ni kitu fulani chenye nimewaza hicho ndio natoa, kabla shetani hajanichanganya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio mnaona hapa tukisema ni kitu fulani na kuwa wa kwanza kutoa, si ati niko na pesa. Nimewaza, naona nikinyamaza nayo shetani atanichanganya. Sababu hata mimi ni mwanadamu, nikinyamaza nayo shetani atanichanganya, aniletee vitu hapa vidogo vidogo vya kunisumbua. Lakini nikishatoa hiyo, nimeshamaliza. Hilo jambo likija nitalishughulikia kwa njia nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Sababu nimewaza nitoe 1000, shetani niambie wewe hiyo 1000 ni nyingi, toa tu 200. Nikishata 200 hapana, 200 ni kidogo. Sasa unajua nani na nani wanajadiliana?
Mungu na shetani na Mungu.
Eh? Mungu amekwambia toa 1000, si ndivyo? Alafu shetani amekuja kukwambia 1000 ni nyingi, toa tu 200. Nani atasema 200 ni kidogo? Ni wewe mwenyewe, nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. 200 ni kidogo, lakini ya Mungu imesimama pale, toa 1000. Lakini shetani amekwambia toa 200. Halafu wewe mwenyewe unaangalia, hapana, 200 ni kidogo, ni kidogo. Wacha niongeze 500. Shetani anakuambia hapana, 500 ni nyingi, muongezee iwe 300. Sasa unajua mnajadiliana wewe na shetani mpaka ufikie kwanza kwa mawazo kwamba ile mtakubaliana na shetani utoe. Bwana Yesu asifiwe. Alafu hapo niambie Mungu atakubariki. Ndio unasikia tunaomba vibaya, na zile vitu tunapata tunatumia kwa tamaa zetu. Mungu amekwambia toa 1000, umetoa 300. Hiyo 700 imeenda wapi? Kwa tamaa zetu, si ndivyo? Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Mimi hata niingie kwa grupu nione watu wametoa 20,000, 30,000, hata sishituki niseme watu wametoa 20,000, mimi nitatoa nini? Chenye niliwaza, kama niliwaza 1,000 na ibandika hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sababu hiyo ndio niliwa ya kwanza nabandika hapo. Labda niwaze 1000 alafu nipate ingine niongezee, niweke 1000 na kitu kule niwe nimeongeza, hiyo ni sawa. Lakini umeambiwa 1000 alafu upunguze, hapo ni shida. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana?
Hata mwingine anaweza ambiwa fungu lako la 10 peleka huku kwa sababu ya kazi, sababu ni kazi ya Mungu itaenda kutendeka. Sasa taambiwa wewe fungu lako la 10 peleka huku. Bwana Yesu asifiwe. Naona mimi kama jana mimi nilimshangaa sana Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilimshangaa Mungu na nikajua ni Mungu mwenyewe. Mtu ametoka, si mnaelewa pikipiki ile kiki mtu anapiga ndio pikipiki wake. Kuna mtu amenibariki na kiki, akaniambia, mtumishi, nilinunua hii kiki na hata nilikuwa nafikiria pikipiki yangu ni mbaya, kumbe ni nzuri, wacha nikubariki na hiyo pikipiki, hiyo kiki. Mimi nikachukua nikaweka kwa bag. Sasa ninatoka huduma, kiki yangu ikavunjika. Bwana Yesu asifiwe. Kiki ikavunjika. Sasa unajua huyu amenipa kiki, unajua imevunjika usiku. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakuta ni Mungu alijua huyu mtumishi wangu hii kiki inaenda kuvunjika, akasukuma yule aniletee ile kiki yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa yangu ilivunjika, yani ilipovunjika nilicheka tu nikasema, Mungu kweli wewe ni wa ajabu. Ulijua tu hii itavunjika ukanitetea mapema. Bwana Yesu asifiwe. Na lakini yule mtu ningemwambia, mimi kiki yangu niko nayo ndio hii. Hiyo yako enda bariki mtu mwingine, ingekuwaje? Sasa hili likatika, unajua kama pikipiki haina hiyo kiki, ni utafute msaragambo hapo watu wakusukume ndio iwakie kule mbele. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ilipokatika nikakuta kijana mwingine naye Mungu amemwambia chelewa, kuna mtumishi wangu atakuja mfungie kiki. Nikaenda pale nikamwambia, jamani, fungua hiyo kiki. Kuangalia akakuta hakuna kiki imevunjika. Kwani ilifanyikaje? Niambia wewe toa hiyo uniwekee hii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mimi mambo ya roho huwa nikiongea ninajua chenye ninaongea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaona nimebarikiwa na kiki yangu inavunjika, inabidi nichukue hii kiki niweke pale kwa pikipiki yangu. Mungu alikuwa amejua. Mimi sasa ndio maana nakwambia hata ukinipigia simu nikikosa kuchukua simu, nimewahi ambia Mungu, yani nimeambia Mungu yule ambaye ananipigia simu anajua nikikwambia kitu utafanya. Simu yangu iingie ikose kuingia, ninaomba ufanye kitu sababu ni wewe anakutegemea. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Kwa hiyo mimi nilikuwa nimejua, sasa Mungu alijua pikipiki yangu itaharibika, akanipa spare part. Ndio kivunjikia hapo, hata mimi mwenyewe naweza nikaweka. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi mwenyewe naweza nikafanya nini? Sasa usiku ningenunua wapi kiki? Na hiyo pikipiki niko nayo porini. Sasa hiyo usiku utapigia nani simu? Kwanza uende dukani ukute kutoka Eldoro mpaka Taveta ukule, na utapata saa ngapi? Si wote wameshafunga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakuna kitu Mungu hajui. Bwana Yesu asifiwe. Hata wale walinikuta waliniuliza, kwani ulikuwa umejuaje pikipiki itavunjika? Mimi sikuwa nimejua. Bwana Yesu asifiwe. Ulijuaje pikipiki itavunjika?
Avunjika.
Mimi sikuwa nimejua. Mungu ndiye alikuwa amejua akanipa hiyo kitu chenye kitavunjika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo takana tukiomba tuombe na yani kwa maombi yako kuwe na faida ya Mungu ndani ya maombi yako.
Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana? Kuwa na mafaida ya nani? Ya Mungu katika maombi yako. Ndio sasa kila Mungu atatenda kuna faida yake ndani ya kila anatenda. Bwana Yesu asifiwe. Hata Eliya alisema hawa watu wajue kwamba wewe ndio Mungu wa kweli na mimi ni mtumishi wako. Yesu akienda kumfufua Lazaro anasema, najua kila wakati unanisikiliza na kuomba jambo hili ili hawa wajue ni wewe ulinitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unatakana ubarikiwe, watu wajue ya kwamba kuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama hivi tunataka tuhubiri Injili, watu wajue kuna Mungu. Kwa hiyo kila utatoa kitasababisha watu wajue kuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikwambie siri nyingine kabla sijamaliza. Sasa ni hivi, uliposikia tangazo, Mungu akakwambia toa mkoto wa mbuzi. Unapotoa ile mbuzi halafu inakuja kwa krusedi, kuna watu wataokoka kwa krusedi, si ni hivyo? Wale watu ambao wataokoka kwa krusedi, utakuwa hata wewe umelipa gharama ya watu kuokoka. Wale wataombewa katika krusedi wapone, hata wewe utakuwa umelipa gharama ya uponyaji ya watu. Tumeelewana? Wenye kuna katika wale ambao wataokoka, kuna wale watasimama upande wa Mungu. Ni wewe chenye ulitoa ndio kilisababisha hao watu wafanye nini? Wasimame. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona, kwa vile Mungu alikuambia toa, unatoa ili siku ikifika Mungu atapewa utukufu kwamba kuna injili mahali pa. Unaweza kuwa ukose nafasi ya kufika, lakini nafsi yako kuna kitu itapokea. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Mwingine ndiye aliniambia, mtumishi, ninaomba hiyo crusade uiweke kwa mtandao. Tunaomba Mungu atatusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unajua kuna watu wameshajua kile Mungu anaweza akatenda, na ndio maana wanang'ang'ana kufanya mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini shetani hawaachi. Lakini ukiambia toa mbuzi, shetani akwambia we mbuzi ni nyingi, we toa tu 500, hiyo itatoa. Utakuta katika lile swala la kubarikiwa wewe utaachwa nyuma sababu ya mawazo ya. Na sitaki mtu wa Eldoro aachwe nyuma kwa baraka kama hizo. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki mtu wa Eldoro aachwe nyuma kwa ajili ya baraka kama hizo. Sitaki hizo baraka uchukue za kwako. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nianze kusikia mtumishi, tangu crusade ifanyike nimemuona Mungu, sababu kuna kitu Mungu amekutendea. Bwana Yesu asifiwe. Si ati unione, unajua saa nyingine tunatembea na nguo inakuboa unaweka chini ya kitanda. Sasa chini ya sanduku. Sasa unafika mahali, kulikuwa na nguo nyingine, ukienda kuichukua inaonekana ni mpya. Unaanza kusema fulani amenunua nguo mpya wapi? Nataka baraka wewe mwenyewe ujue uko una baraka. Tangu crusade ifanyike kuna kitu Mungu ametenda ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu Mungu ametenda ndani ya maisha yako.
Sitaki ati kuwe na krusedi watu wabarikiwe na wewe mwenye kutoa hujabarikiwa. Wewe mwenye kutoa ndio inatakikana uwe wa kwanza kupokea hizo baraka, sababu ni wewe umesababisha injili ifanywe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mwenye kutoa ndio unafaa kuwa wa baraka wa kwanza, sababu wewe ndio umesababisha injili ifanywe. Sababu wazo lilipokuja, toa mbuzi na ukatoa. Wazo lilipokuja, toa 10,000 na ukatoa, huku ngojea wazo la shetani. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Kwa hiyo itakana tuombe Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe Mungu atusaidie. Na Mungu akitusaidia, kuna vitu vingi sana ambavyo vitatusaidia huko mbele ya siku. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapoenda kuomba, jiombee wewe mwenyewe. Tumeelewana? Jiombee wewe mwenyewe. Unaweza kuwa huna kazi, unaweza kuwa huna kitu cha kutoa, unaweza kuwa unajiangalia vile mambo imekusonga, unaweza kuwa school fees inakusumbua, unaweza kuwa hata kujenga kuna kusumbua. Wewe mwenyewe omba hizo vitu, omba kwa Mungu akujalie na akupe pesa ya kutoa, iwe ni pesa ya agano. Bwana Yesu asifiwe. Unaambia Mungu, kwa mfano, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, angalia mimi niko na hii 500 na unaona hii nyumba yangu vile iko. Yaani usikae kwamba Mungu hajui nyumba yako. Unamwambia Mungu, niko na hii 500, angalia vile hii nyumba yangu iko, niko na shida hii, niko na shida hii, niko na shida hii, niko na shida hii, niko na shida hii. Ninapotoa hii kwa kusapoti kazi yako, naomba unisaidie kupitia kwa hii sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Ibebeshe zile shida zako. Na tena niliwaambia wale ambao tunashiriki hapa, mimi niliwaambia mimi hiyo pesa yenye nitakula hiyo wiki nzima itakuwa hapa kanisani, sababu nitakula hapa kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Pesa yenye, yani hiyo pesa, bajeti yangu ya hiyo wiki itakuwa wapi? Kanisani. Sababu mimi nitakula kanisani wiki nzima, chakula na kula kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ningekuwa nyumbani ningekula, ama singekula? Ningekula. Kwa hiyo bajeti yangu ya wiki nzima itakuwa ni hapa kanisani. Na wewe ambaye tutakaa na wewe hapa kanisani, bajeti yako lilete hapa, tunasaidiana. Sasa kama wewe ni mpishi, hautakula, sitakula. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukielewana, kuna watu tunaenda kubarikiwa kwa kiwango cha juu sana, mpaka watu waseme baada ya krusedi tumeona Mungu wa fulani. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Cha muhimu ni kuomba na Mungu atende. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame.
Pinga
Nimeona, nimeona Mwokozi.
Nimeona, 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 nimeona.
Mwokozi, mapenzi yake yatendeke. Nimeona, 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 nimeona Mwokozi.
Nimeona, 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 nimeona.
Mwokozi, mapenzi yake yatendeke. Nimeona, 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 nimeona Mwokozi.
Nimeona, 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 nimeona.
Mwokozi, magonjwa yote yanapona. Nimeona, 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 nimeona Mwokozi.
Nimeona, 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 nimeona.
Mwokozi, magonjwa yote yanapona. Nimeona, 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 nimeona Mwokozi.
Nimeona, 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 nimeona.
Mwokozi, watoto wote wafunguke. Nimeona, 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 nimeona Mwokozi.
Nimeona, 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 nimeona.
Mwokozi, Yeye ni mwema.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Twende mbele za Bwana, twende mbele za Bwana, twende mbele za Bwana, twende mbele za Bwana. Angalia kitu kile ambacho Mungu amekutendea, angalia ule uhai amekupa, angalia ule ulinzi amekupa, angalia ule jasiri amekupa. Hebu enda mbele za Bwana, hebu enda mbele za Bwana, hebu enda mbele za Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Enda mbele za Bwana, enda mbele za Bwana.